Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya uzinduzi wa Partners wa mwaka 2026 katika registration mpya ya kuwa partner wa Pastor Myamba na huduma zote ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya kufanya, na hii inakuwa ni vile Mungu anavyokuita, kwa sababu maandiko yanaeleza, kabla sijaenda kuongea kile Mungu anachotuelekeza kwa mwaka huu, lakini tunagundua kitu kikubwa katika Partners ya kwamba Mungu ndo anayetuchagua sisi, sio kwamba sisi tunachagua kutumika na Mungu, hapana, bali ni Mungu anayetuita. Yeye ndo anayetoa wito kwa watu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kuna lugha inatumika hapa ya kwamba sio kwamba ni sisi tuliomchagua yeye, bali ni yeye aliyetuchagua sisi. Sio mimi niliyechagua kuwa Pastor Myamba, kuwa mtumishi, bali ni yeye ndo aliyenichagua mimi. Yeye ndo anayetoa wito. Kabla hajatoa wito, anampa mtu karama, anampa mtu vipawa. Yeye ndo anayetoa wito. Sasa vitu kama hivyo Mungu huwa anaruhusu anapomwita mtu, yeye yule mtu kazi yake ni kuitika wito. Kwa hiyo kama zilivyo huduma nyingine, pia huduma hizi za kujitoa kifedha kama partners huwa zinaitwa kama vile Mungu anavyomwita mtu kuwa mchungaji, anavyomwita mtu kuwa kuhani, anavyomwita mtu kufanya huduma yoyote. Pia katika swala la kuwaita watu, Mungu anaita watu wake kwa ajili ya kazi yake. Sasa ukisoma vizuri utakuta Yesu anawaambia wale mitume, anawatuma, anawaambia nendeni mkahubiri. Anasema mtakapofika huko, aliwagawa kila makundi makundi, akawaambia nendeni. Akasema msiondoke na chochote, vaeni vazi mlilolivaa tu, msibebe chakula, msibebe chochote. Akasema huko mnakoenda nimeshawaandaa watu. Sasa unakuta mara kadha Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema hivi, je, mlipoenda huko nilikowatuma na mkafanya kazi niliyowatuma, je, mlipungukiwa pale ambapo niliwaambia msiende na kitu chochote? Kwa hiyo unakuta hawakupungukiwa kwa sababu Mungu alishawaita. Wakati anawaita hawa kwenda kuhubiri, Mungu alishawaita watu wengine kwenda kuwahudumia wale wahubiri ama kusababisha mambo mengine ya kifedha kwenye ile huduma yaendelee. Kwa yule anayepeleka neno na yule anayefanya neno liende, wote wameitwa. Kwa hiyo mimi ninavyokuongelesha we partner leo, haimaanishi mimi nimeitwa peke yangu. Mimi nimeitwa kwa nafasi yangu na wewe umeitwa kwa nafasi yako. Kwa hiyo tunapoitwa kwa nafasi yako, kuna mtu mmoja alikuwa anashangaa muda mchache tu uliopita, nilikuwa nimemwombea, alikuwa anashindwa kula, nikamwombea, ghafla akaanza kula, akaanza kushangaa. Akaniambia, imekuwaje? Mbona imekuwa hivi? Mbona hata sisi tumeomba, mbona huyu ndugu alishindwa kula? Sasa sio kwamba yeye alishindwa kuomba kwamba basi yeye hana wito wowote, si kweli. Mimi nimepewa wito wa kwenda kumwombea mtu, nimepewa karama na vipawa vya uponyaji. Kwa nikisema Bwana anaenda naponya. Lakini yule ambaye yeye ameponywa, yeye anaenda kufanya vitu vingine vya kifedha ambavyo mimi siwezi kwenda kuvifanya, ila yeye anaenda kufanya. Sasa ukisoma maandiko yanasema hivi, na wale wanawake ambao Yesu aliwaponya ndio walioenda kumhudumia Yesu kifedha. Kwa hiyo unakuta hata huduma ya Yesu kifedha ilikuwa inahudumiwa. Watu wengi wanadhani ya kwamba Yesu alikuwa hahudumiwi kifedha. Yesu alikuwa anahudumiwa kifedha, na wanawake wale walioponywa wanatambulishwa kwamba ndio waliokuwa partner wa Yesu katika huduma ya Yesu. Lakini unakuta Paulo kusoma kitabu cha Wafilipi anawatambulisha kanisa la Filipi kwamba wao walikuwa ni partner wa huduma yake. Anasema si kwamba ninyi wa Filipi mlikuwa partner nilipokuja kuhudumia hapo tu, hapana, hata nilipokuwa maeneo mengine ya Makedonia ya wapi, watu walituma partnership zao kazi ya Mungu iende. Waliendelea kumsupport hadi alipokuwa gerezani anaandika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi walituma mwakilishi kwenda kumsupport kwa chochote ambacho angeweza kumsaidia alipokuwa gerezani, ndio akaandika ule waraka. Kwa hiyo unakuta Mungu anapomuinua mtu huwa anainua na watu. Na wale watu Mungu anapomuinua, kama mimi ninaomba, nimetoka kuombea watu kadha wa kadha hapa hizi masaa kadhaa hapa, wote walikuwa na changamoto ya kushindwa kula vizuri, vyakula vipiti, na shuhuda zimekuwa zinatokea. Yale mambo Mungu anayaruhusu yapitie kwangu, lakini pia wewe Mungu atakupa neema ufanye kitu kingine kwa ajili ya ufalme. Wote kwa pamoja ni kama viungo katika kazi ya Kristo, kama viungo katika mwili wa mwanadamu vinavyoshirikiana. Huwezi ukasema mimi mkono ni wa muhimu kuliko mguu, ama mimi sikio ni muhimu kuliko jicho. Utakuta vyote vikipungukiwa unakuwa umepungukiwa. Kama vyote visipofanya kazi, hata kama ni kidogo, kinafanya ukasoro. Lakini ukamilifu wetu umekamilishwa, na ndio maana Mungu akasema hivi, ameinua karama ili tupeze kufaidiana kila mtu na mwenziwe, kwamba karama inaponyanyuliwa mwingine anafanya hiki, mwingine anafanya hivi. Lengo la karama mbalimbali ni na roho ni yule yule, ili tupate kufaidiana. Kwa hiyo nataka tu nikukumbushe ya kwamba mwaka jana Mungu alikutumia ukawa partner, na mwaka huu pia Mungu anakuita wito wake wa kuwa partner. Sasa kama sisi ambavyo tunaweza kwenda kumponya, kumwombea mtu na akapona, Mungu akamponya, na wewe pia Mungu anakupa uwezo wa kwenda kupata utajiri ili uje ufanye kazi yake. Watu wengi wanadhani Mungu anapoongelea partner basi anashughulika na ile fedha ulionayo wewe. No, no, no. Mungu anataka useme ndio, ndio aende akufungulie milango ya wewe kupata fedha. Lakini ukikataa ukasema hapana, Mungu hawezi kuendelea kukupitishia fedha, na wakati lengo la fedha ilikuwa ni ili uende ukafanyike baraka. Lakini hata mimi nikisema hapana, Mungu hawezi kwenda kuachilia mafuta mahali ambapo nimekataa, ila nikikubali, Mungu anaachilia mafuta kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo ninakukaribisha tena wewe ambaye ungetamani kuwa partner wa huduma hii ya Pastor Myamba. Na partners, huwa tuna group letu hili la partners ambalo mtu anasema mimi nataka kuwa partner, basi unaungwa kwenye group, lakini unasema ya kwamba mimi ndani yangu ninasikia kila mwezi niwe natoa kiwango fulani. Sasa utakaposema Mungu, unasema mbele za uso wa Bwana, unadhani ya kwamba unaniambia mimi, lakini kimsingi unamwambia aliyenituma. Kwa hiyo unaposema ya kwamba mimi nitakuwa natoa kiwango fulani katika kila mwezi, unamruhusu Mungu kwamba apitishe kiwango fulani. Kuna mahesabu yake Mungu anayoyafanya. Ukisema Mungu, mimi ninaomba nitakuwa natoa shilingi 10,000, basi kila mwezi shilingi 50,000 50 hizi hazitakuwa zinakosa kwako, ili upate 10,000 na shilingi nyingine zikusaidie. Ukimwambia Mungu mimi nitakuwa na partner 100,000, basi 300,000 tatu hizi zitakuwa kwako hazikosi kwa mwezi. Ukisema Mungu mimi nitakuwa partner wa 1,000,000, basi milioni mbili mbili tatu zitakuwa pia hazikosi kwako. Ukisema Mungu mimi nitakuwa partner wa 5,000,000, basi wewe utakuwa unachezea kwenye milioni 10, 15 huko. Vile unavyotamani Mungu akusaidie. Sasa changamoto kubwa huwa inakuja pale ambapo mtu anatamani atoe ahadi ya nadhiri kwa Bwana, akiangalia alichonacho, anadhani Mungu anataka kutumia ulichonacho. Si kweli. Mungu anataka kusema wewe useme ndio, yeye alete vile vitu ambavyo vina kufaa kwa ajili ya partnership, kwa sababu umeahidi kiasi fulani.
Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tuna huduma moja pale Mwanza, na watoto wangu wa kiroho niliwaambia pale kanisani, nikawaambia nataka hii huduma tukaifanye sisi. Basi wakaja wengine, nikaambia haya sasa kila mmoja aseme shilingi atakayotoa kama sadaka yake. Mwingine akasema shilingi 50,000, mwingine akasema laki, mwingine akasema 500,000. Sasa nilikuwa kuna watu nawaambia, wewe hautatoa 500,000 uliyoahidi, utatoa milioni. Na wewe umeahidi shilingi ngapi? 100,000, utatoa 600,000. Wewe umeahidi shilingi ngapi? 50,000, utatoa 150,000. Sasa nilikuwa nikisema hivyo, lakini mwishoni nikatangaza nikasema hivi, kama usipopata fedha niliyokuambia uitoe, basi usitoe. Na matokeo yake ni kwamba hakuna aliyekosa ile fedha. Mmoja akashuhudia pale akasema, mimi sikuijua hii siri. Mara baada ya kukubaliana akasema, nilikataa kwenye sikio langu kwa sababu hiyo fedha uliyonitajia nilikuwa sijui nitaipata wapi. Nilipokubali fedha zilizokuja kwangu, hakika sitaacha tena kumtolea Bwana. Kwa hiyo unapo pledge kwamba mimi nataka kila mwezi niwe natoa kiwango fulani kama sehemu ya partner yako katika huduma hii ambayo Mungu amenipa, basi una uhakika. Ahidi kwa imani, usiahidi ulicho nacho, ahidi kwa imani na nakuruhusu. Kama usipopata usitoe, lakini kuna angalizo, endapo ukipata usipotoa, pia kuna changamoto mbele nakuja, kwa sababu utakuwa umemwibia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kesi nyingine, itakuwa ni kesi kama ya fungu la 10, umemwibia Mungu. Lakini uwe makini sana unapoahidi kwamba naahidi kwa imani kwamba nitakuwa natoa kiwango fulani. Angalia hicho kiwango kisipokuja na kuambia usitoe, kwa sababu mimi najua Mungu katika utendaji wake. Kwa hiyo unapoahidi Mungu anaenda kufanya. Kwa ruhusu, panua uhozi ya kumiliki kwako. Usitaje kiwango ambacho ukikizidishwa mara tatu mara nne kwamba ndio kiwe cha kwako, hata wewe mwenyewe hakikutoshi. Ukisema mimi nitakuwa natoa 10,000, ukipewa 50,000 basi wewe ndio iwe ya kwako hiyo, unaona kama haitoshi. Kama unaona shilingi 50,000 haitoshi, basi ahidi kwa Bwana kile kiwango ambacho unatamani akipitishe kwako. Kama unadhani kwenye maisha yako wewe kinachokutosha ni milioni, basi ahidi kwamba wewe utakuwa ni partner wa milioni 1 au 2. Basi utaona vile ambavyo Mungu atakavyokupeleka kwenye mamilioni. Ama nasema mimi naahidi kwa 300,000 au 100,000 au laki ngapi, vile Bwana atakavyokusemesha. Hapa inategemeana na ujasiri wa kiroho na ukubwa wa imani. Kwa hiyo nataka mtu mmoja ambaye anatamani kuwa partner wa huduma hii, wale ambao mpo kwenye group, kutakuwa kuna orodha ile iko pale kwenye group, utajaza tena ile orodha, utakuja inbox utaniambia kwamba mimi nitakuwa ninataka mwaka huu Mungu anisaidie niweze kutoa kiwango fulani cha partner kila mwezi. Lakini wewe ambaye haupo kwenye group, yamkini ndio unasikia hizi taarifa, basi utakuja inbox na utaniambia jina lako kamili, ukasema mimi naitwa mtu fulani, natamani kuwa partner wa huduma yako Pastor Myamba, basi nitakuwa natoa kiwango fulani kila mwezi. Kwa nitakuweka kwenye group, lakini pia nitakuregister kwamba wewe utakuwa unatoa kiwango fulani kila mwezi. Kiwango unachokitoa ni siri yako wewe na Mungu wako kupitia mimi mtumishi. Kwa hiyo kitabaki kuwa siri yako, hakitakuwa displayed kule, hakitaonekana kule kwenye group. Kwa hiyo utaahidi hivyo na Bwana atakuinua sana. Nataka niombe ni yakabidhi yote haya na zoezi hili tunalolianza sasa, zoezi hili tunalolianza nilipeleke mikononi mwa Bwana, ili utakapoahidi pledge yako ya mwaka huu tunapoanza, Bwana akupe neema. Tamani kwenda viwango vipya. Wewe uliyekuwa tayari partner, usiruhusu kuwa partner wa viwango vya mwaka jana. Tamani kwenda viwango vipya vikubwa zaidi. Na wewe utakayesikia sauti hii inakuja kwako kama wito, utakaposema ndio kwa Bwana, kuna milango mipya inaenda kufunguka. Mungu wangu akubariki sana. Wacha niombe. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya partners ambao umewasaidia kwa mwaka 2025. Umetupa neema tena ya kuona mwaka 2026. Tunajua sio sisi tuliojichagua, bali ni wewe uliyetuchagua ili twende tukazae. Umetupa neema ya kwenda kuzaa na matunda yetu yapate kukaa, ili lolote tuliombalo lipate kujibiwa na we Mungu wa kweli. Baba, tunaomba na naomba kama kuhani wako, kama mtumishi wako, Mtoto wako huyu anapoenda kuweka pledge yake leo, Baba, ninaomba ile sauti ya ndani inayomwita, e Mungu liye hai, akapata kusema ndio kwenye sauti hiyo. Baba, ninakushukuru sana. Ninaomba kila atakayesikia hiyo sauti ukamsaidia kuishinda vita ambayo inaambatana na kupinga swala la sauti iliyomwita ndani yake. Baba, ninaomba kila utakayemwita asiseme ya kwamba haujamwita, bali aisikie sauti yako. Na zaidi ya yote natangaza neema, natangaza baraka, e Mungu liye hai, kwa kila anaenda kuweka pledge yake kwa ajili ya mwaka huu. Neema yako e Bwana iwafungukie watoto wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi wewe utanijia inbox, wewe ambaye hupo kwenye group la partners, utanijia inbox na utasema kile Mungu anachokusemesha, halafu baada ya hapo utaenda kuandika jina kwenye group. Na wewe ambaye haupo kabisa, basi utatumia namba hii kuja inbox kwangu, ni namba ya 0713 84 21 23. Utakuja inbox utaniambia mimi nataka kuwa partner mwaka 2026 na nitatoa kiwango fulani kila mwezi, na mimi nitaomba na nitaingiza kwenye rekodi yangu na nitakuwa nikiomba kwa ajili yako. Bwana kutendee yaliyo mema. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.